Ujambo mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba, na leo tunataka tuzungumzie kitu kimoja. Kuna kina mama wanahangaika sana, wanahangaika haswa pale wanapokuwa wanaona kuna mabadiliko kwenye mfumo wao wa hedhi. Na mabadiliko haya yakoje? Kwamba mwanamke unaweza kukuta kwamba anakwenda mara tatu mara nne kwa mwezi, yani hedhi anakwenda mara tatu mpaka mara nne, kuna muda mwingine anakwenda mfululizo, lakini akienda kuangalia vyanzo vya tatizo hilo inawezekana visionekane. Sasa wanakuwa wanashumu sana, labda wanakuwa na saratani ya shingo ya kizazi, lakini hiyo inawezekana ikawa ni mawazo ya ukweli. Sasa basi, na dhamira yangu kwamba nataka nilete kuna mimea ambayo ukiitumia mara kwa mara huweza kusaidia kuweka kinga mwilini na kuzuia zile seli nyeupe kubadilika kuwa ni adui. Tukizungumzia kwamba seli nyeupe kubadilika kuwa adui, maana yake tatizo la saratani. Saratani ni mabadiliko ya seli kuwa ni adui. Sasa mwanamke anapokuwa na saratani ya shingo ya kizazi, maana yake kwamba kunakuwa na vijivimbe vidogo vidogo ambavyo vinadumu kwa muda mrefu. Vijivimbe hivyo vinakuja kusababisha kuingia kwenye tatizo la saratani. Vile vijivimbe vimbe vinazuia seli nyeupe kuweza kuzalisha damu. Sasa vile vivimbe vinavyoongezeka, maana yake inakuja kuingia kwenye changamoto. Sasa tunataka tutumie huu mmea. Huu mmea utasaidia sana kuweza kuzuia hizo vijivimbe vimbe kugeuka kuwa ni saratani. Maana yake kwamba tunampatia hii huduma mwanamke ili asije kaingia kwenye hii tatizo la saratani ya shingo ya kizazi. Na hata yule ambaye inawezekana kwamba ameshaingia kwenye hili tatizo, kama haijafika kwenye hatua ya tatu, tunazungumzia hatua tatu au ya nne, tunasema kwamba kwa mfano kama yuko kwenye mid abnormal au medium abnormal, akitumia huu mchanganyiko kwa muda mrefu husaidia hilo tatizo kutokuwa zaidi. Kwa hiyo tunataka tuzungumzie ni mmea gani tunataka tuzungumzie. Tunazungumzia ni mtopetope, tunazungumzia topetope la kizungu. Kwa hiyo huu mtopetope wenzetu wazungu wanaita castor apple, au wanasema, wanazungumza, au kwa lugha nyingine wanasema castor apple sugar, au wanasema castor apple tree. Hii topetope poli ama topetope la kizungu lina sukari nyingi sana. Sasa tunaweza tukachukua likiwa bichi, tunaliblend likiwa bichi, tunaliblend tunapata ile juisi yake. Maana mama kunywa kila siku asubuhi kabla hujala kitu. Lakini haitoshi, chukua yale majani yake, majani yake yachukue kwa wingi, kausha, alafu ponda, pata ule unga wake, tumia kwenye maji ya moto. Haitoshi, chukua hayo majani yake ya blend, tengeneza juice, tunaita green juice. Kunywa kila siku, ikiwezekana mara moja au mara mbili kwa siku. Tumezungumzia sehemu tatu. Unaweza ukatengeneza juice ya ilo tope tope, yani juice tope tope beach, tengeneza juice, kunywa asubuhi kabla hujala kitu. Pili, chukua hayo majani yake yakaushe, kisha yatwange, pata ule unga wake, tumia kwenye maji ya moto. Tatu, chukua yale majani mabichi, tengeneza juice, tunaita green juice, kunywa mara moja glasi yake. Hii itasaidia sana kuweza kuulinda mwili wako usipate tatizo la saratani ya shingo ya kizazi. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Hii ni mujarabu sana. Tafiti zimeonyesha topetope huu una uwezo mkubwa wa kuweza kupambana na saratani ya aina yoyote. Lakini hapa nimezungumzia ni saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake. Na tukizungumzia saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake, wale ambao wanawake wanapata bleed mfululizo au wanapata bleed mara mbili mara tatu kwa mwezi, inasaidia sana kuondoa hiyo changamoto. Na hakika utakuwa umenielewa, na kama hujanielewa basi unaweza ukanitafuta kwa njia ya namba yangu ya simu ni 0745 900 600. Na hii na hakika kwamba ukiniuliza nitakujibu, na ukihitaji tiba nitakupatia. Bahati nzuri tunatibu magonjwa mengi, tunatibu magonjwa mengi sana. Miongoni mwa magonjwa hata hii nayo tunapambana nalo, na hakika kwamba tunaweza tukakuondolea hiyo adha kabisa na ukarudi kwenye hali ya kawaida. Mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.